Maji yanaletwa na Mwenyezi Mungu, hakuna vile sisi tungeweza kuyazuia. Yalikuwa yamefurika mengi, yalivunja kingo zote. Au ukiangalia upande wa huku matofali tulikuwa tumeweka hapa zaidi ya 100,000, 200,000. Tuko wengi vijana wa Mara, mali zetu zimeenda, mchanga umeenda. Sasa sisi tulikuwa tunaomba serikali ijaribu kuwa haraka, isikuwe inatufumbia macho na hii maisha. Manake ukiangalia hivi tuko zaidi ya vijana 50, wazee 100 na kina mama tufanya hii biashara huku ndani, wengine mashamba huku ndani yanatusaidia kupata mboga nini na nini. Maji yote imefeka. Lakini hivyo hivyo hadi kufikia leo hatuoni serikali, hatuoni nini, tuko nyumba zote zimevunjwa kule, wenzetu walipelekwa Kalela, lakini sasa sisi wengine tuliungana ungana na wenzetu tu tukakaa nyumbani, bibi tukawapeleka kwa other families. Mimi kulingana na mimi vile naona serikali ni kama inatuletea matani ingine yenye haiko. Kama jana tukiwa hapa tunang'ang'ana kuogelea, tukitoa watu nyumba zile zimezungukwa na maji, tunavunja ukuta, tunaingia hata na kwa mabati, tunatoa zile vitu vya muhimu vya watu na vyakula vao watoke, tukae kando. Lakini serikali kitu tuliona ni gari ya nini, zimamoto ndio ilikuja hapa. Watu wa Red Cross walikuja na cruiser zao, lakini wao wenyewe wamevaa kiofisi. Sasa unashindwa huyu mtu wa ofisi ataweza haya maji? Wakawa hawezi tusaidia. Sasa tulijisaidia hivyo, lakini pia twashukuru Mungu alisaidia maji akakauka yakapungua. Sasa hivi mto ndio umepanuka, umekuja other side. Wengine wanasema labda hii biashara ya ore hii ya nini ya Timboni hii ndio inachangia maji, lakini haya maji hata ya kuchangiwa na nini, maji kila siku anaenda sawa, lakini alizidi yalivyokuwa mengi. Sasa twashangaa watu wengine wanalaumu hii sekta yetu ya matofali, lakini tunawaelewa tu, kwa sababu hii sekta hata tusema tunaifunga basi Kaloleni nzima haina pesa. Maanake wote familia zote ziko hapa za watoto wetu tunawatafutia maisha hapa, school fees tunawalipia hapa hapa, kila kitu ni hapa hapa. Serikali hakuna vile huwa inatusaidia. Umeona? Kama sasa hii tuko kitabu kupata vyakula nini, maanake kazi hatuna, material zile tunauza za kujenga hakuna, zimeenda. Magari huku ndani pia yaingii. Upande mwingine serikali pia huku yafai tuweke barabara, magari ziweze kuingia, barabara zingekuwa zimetengenezwa vizuri tungejaribu jaribu tuokoe zile mali, lakini sasa hata uwezi, hakuna mtu anaweza ingia kubeba hizi mali huku ndani. Na tukisema hizi tofali unakuta jiko huwa zile tunaweka ndogo ndogo tofali 8,000 na kila tofali pale 8,000 tuseme tutazihamisha zitoke hivi, hauwezi maliza kwa siku. Hiyo ni kazi ya kwenda kwa siku 4 5 ndio zitoke zote hivi kwa mkono. Maana yake kibinadamu utabeba mbili, alafu ni 8,000 utazibeba vipi?